Naam, Dr. Abubakari hapa, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Naam, utajifunza mengi huku, endelea kufuatilia. Usisahau kusubscribe, like na kushare au ni follow kama uko YouTube, Instagram, TikTok, ni follow. Naam. Sasa tunazungumzia vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo kitaalamu tunaita peptic ulcer disease. Haya ni katika matatizo ambayo yanawasumbua wengi sana mpaka wengine wanashindwa kufanya ibada mbalimbali, na zimebaki kama wiki kadhaa hapa. E, ndugu zetu wengine tunaendelea katika mfungo wa nini wa Ramadhani, lakini wengine unakuta wakifika kipindi chao cha Kwaresma na nini nini inakuwa kidogo wanashindwa kufanya ibada za mfungo. Na sasa vidonda vya tumbo ni majeraha kama majeraha mengine ambayo yanatokea kwenye mfuko wa chakula na majeraha hayo bwana tunasema yanatokea katika sehemu kubwa tatu, na hizo ndio aina kubwa tatu za vidonda vya tumbo. Na aina ya kwanza ya vidonda vya tumbo inaitwa esophageal ulcers, alafu aina ya pili inaitwa duodenal ulcers, alafu ya tatu inaitwa gastric ulcers. Hizo ndio aina tatu za sasa tukianza aina ya kwanza ambayo inaitwa esophageal ulcers, hii yenyewe inatokea hapa kwenye esophagus kama unavyoona kwenye mchoro hapo, na hiyo ndio esophagus iko mitaa hii ya kwenye koromeo. Sasa hapo kuna baadhi ya vidonda vinatokeaga mitaa hii, na ndio maana hata unakuta dalili zinakuwa tofauti kati ya mgonjwa huyu na huyu. Tutakuja kuona kwenye episode namba 2, tutaangalia dalili za vidonda vya tumbo. Na kwa hiyo aina ya kwanza inaitwa esophageal. Aina ya pili bwana inaitwa duodenal ulcers. Yenyewe inatokea hapa hapa, kuna mkunjo unaitwa duodenum, na hapa kwenye chembe ya moyo. Na sasa vidonda ambavyo vinatokea hapa vinaitwa duodenal ulcers, vyenyewe vinatokea kwenye duodenum. Ndio unakuta wengine hapa kuna waka moto. Tutakuja kuona vizuri kwenye dalili. Na hiyo aina ya pili. Aina ya tatu sasa, aina ya tatu ya vidonda vya tumbo yenyewe inaitwa gastric ulcers. Yenyewe inatokea hapa kwenye mfuko wa tumbo wenyewe ndani, na hiyo inaitwa gastric ulcers. Ndio unakuta mwingine akila chakula anahisi maumivu, au mwingine akiwa na njaa ndo anahisi maumivu, akila inatulia, au mwingine akila ndo anahisi maumivu, akiwa na njaa inatulia. Tutakuja kuona kwenye dalili. Naam, hiyo inaitwa gastric ulcers. Kuna aina zingine ambazo zinatokea kwenye utumbo mwembamba na utumbo mpana ambao kitaalamu inaitwa inflammatory bowel disease. Manake ndani yake kuna ulcerative colitis, alafu kuna Crohn's disease. Tutakuja kuona kipengele ya tunapatikana Mafinga Iringa. Kwa hiyo kokote ulipo, kama upo karibu na vituo vyetu vya Mafinga Iringa, njoo ili niweze kukufanyia na vipimo, kwa sababu tuna vipimo ambavyo vinachunguza mifumo yote ya mwili. Lakini kama uko mbali, usijali, kokote ulipo nitafute kwenye namba hizo alafu nitakusaidia kokote ulipo uweze kupona vidonda vya tumbo, uendelee na ibada zako zingine na maisha yako mengine. Usisahau kuna episode namba 2 tunazungumzia dalili za vidonda vya tumbo.